Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea kwenye siku ya mahari ya Hamisa Mobeto, kama unavyofahamu, Hamisa Mobeto siku ya jana alikuwa ametolewa mahari, na mahari inasemekana kwamba ilikuwa ni milioni 30. Sasa mama Hamisa Mobeto ameweza kufanyiwa interview na moja ya media, akaulizwa kuhusiana na kiasi gani cha mahari, kuhusiana labda ni shilingi ngapi wamepokea kama familia, na kiukweli yeye aliweza kuyazungumza hadharani kwamba yeye Aziz Ki ni kwamba ameweza kutoa ng'ombe 150. Ameweza kutoa ng'ombe 150 kwa familia ya Hamisa Mobeto, na inasemekana kabisa kwamba ng'ombe hao wameenda kijijini kwa kina Hamisa Mobeto, yani kwa bibi yake Hamisa Mobeto. Hii inaashiria kabisa kwamba ameolewa kwa mahari kubwa sana, ng'ombe 150 ndugu yangu, wakati kwa kikawaida tu wengi tunaoa kwa ng'ombe watatu ama wawili, kwa sababu unajua ng'ombe mmoja ni milioni 1 hadi milioni 2. Sasa Juma Lokole ameweza kutia neno kuhusiana na kiasi cha mahari ambacho Hamisa Mobeto ameweza kupokea, na inaonekana kabisa kwamba imeweza kuleta changamoto kidogo, wengi wakipiga hesabu zao, kwa sababu kwa mujibu wa mama Hamisa amezungumza kwamba ng'ombe mmoja anauzwa milioni 3, kwa hiyo walikuwa ni ng'ombe 150. Sasa ukipiga hesabu milioni 3 mara 150 manake aisee ni ng'ombe wengi sana, kwa sababu ukiangalia ni zaidi ya milioni 500 pamoja na pesa nyingine. Sasa maoni ya mashabiki wameweza kujitokeza. Mmoja akasema mama kaonyesha tayari kwa ng'ombe wa kukodi, hawezi shindwa kujua ng'ombe wangapi. Akasema mimi ninachojua Hamisa kalewa hata kama kakopwa, kikubwa ndoa tunayo tena ya kunyweshana na maziwa. Akasema hapo ni single mother wa watoto wawili. Haya, angekuwa ni binti Kigoli je? Hebu na mimi nitulie, labda neema ipo njiani inshallah. Mwingine akasema ICU tunawapa kazi ya kwenda kuhesabu ng'ombe. Mwingine akasema hatuelewi mama anachosema, ng'ombe ni 150 au ni 30, na kama kila ng'ombe ni milioni 3.5, so Hamisa kaolewa kwa mahari ya milioni 500 mwenzetu. Haya, mwingine anasema kwamba kwani hata kama wamekodi siri mradi kaolewa, kwani kuna shido? Mwingine anasema swali ni ng'ombe wangapi jamani, kutuletea stori za kutisha zaidi wasikilizaji. Haya, mwingine sema Bongo Movie bwana, mbona idadi haieleweki? Mwingine aliyeona ng'ombe 150 pale anyoshe kidole, au kulikuwa na Zamani TV ingine wenzetu mliona bado hatujamaliza kuona dunia ina mengi. Amesema Juma leo kazi unayo, mambo ya mahali hayatuhusu. Tumeshapata shemeji wa taifa. Amesema Juma umefurahi sababu unajua Hamisa sasa hivi hatomsumbua tena bosi wako. Yaani manake furaha ya Juma Lokole ni kumwona Hamisa Mobeto ameolewa, kwa manake hawezi kumsumbua tena Diamond Platnumz. Mwingine anasema mimi nisema huyu mama anajibu kama elimu bure, maana yake usichafue maneno ambayo unaelekezwa. Wao kila kukicha asubuhi wanapanganika, wanaenda ndani ya rekodi. Juma anapokuja anawasalimia na kupeana habari kwa kila kazo. Akitoka hapo ndo safari yake kwenda mahakamani, au sio bwana? Haya, mwingine akasema mama wangemwacha kwanza, anaongea na Bananga, mwacheni kwanza, eti ajue wangapi, mara 100 mara 150, anaulizwa wangapi, yeye anasema wameshaandaa zipi. Anyway, kila la heri Misaki 2025. Aha, comment nyingine akasema mama muongo wewe. Akasema mganga wa Hamisa ajulikane jamani, nina jambo langu. Haya, mwingine anasema mama endelea kuwachanganya mpaka wavurugike. Kuna wambia bado wanaulizana ni ng'ombe 30 au 100 au ni 150. Hiyo ndio comment ya mwisho kutoka Mkubwa Media. Una maoni gani? Kudondosha maoni yako kisha na subscribe.